Karibu sana na asante kwa kuichagua Kim Media, media yako janja kabisa, ile media ambayo inaweza kukupatia wewe update za kijanja. Kama huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi kwa kubofya neno subscribe chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayojitokeza. Asante bwana. Leo tunakwenda moja kwa moja kuangalia ule udaku ambao ni wa moto moto bwana. Wa dada yetu bwana, tunamuita mama ntilie, mama yetu, dada yetu, mpambanaji huyu jamaa kutoka pale Igunga Tabora. Bwana, mama wa Shishi Food, mama wa maakuli, mama wa mapishi na mpenzi wake wa zamani mzee Fighter, mpambanaji mwenyewe, bingwa, mzee wa ngumi, mzee wa magumigumi, mpigaji bondia mwenyewe, mzee wa kupiga wadada huyu jamaa bwana, mzee wa kushusha vipigo, jina gani nimuite, mzee wa kubeba injini, mzee wa kupolomosha vyuma bwana. Issue ambayo ina trendi sasa hivi ni kuhusiana na zile posti ambazo wamepostiana jamaa na zikiwa zinaendana endana hivi na zinaibua hisia kwa watu na ugomvi ugomvi fulani. Bwana, alianza ni mtu mzima, mzee mwenyewe, Baba Fighter mwenyewe, mzee wa magumigumi, aliposti picha akiwa na mpenzi wake wa sasa hivi wakiwa katika eneo lao la kujidai gym pale, na akaandika caption inayosema bwana wewe, bwana bwana bwana, hakuna mwanamke wa kufanana na wewe bwana, wewe kama wewe mwanangu, yaani hamna mwanamke wa kufanana na wewe. Wengine wanavaa kaunda suti, wewe unavaa tight bwana. Wache washikaji wenzangu na mimi wale wambea wambea, wazee wa kuyavuruga na kuyakoroga, wakaona bwana wewe acha usiutanie mwanangu, wakaanza kumtagi Kishishi na kumuovertake dada yetu na kumwambia bwana, huyu jamaa inaonekana kwamba anakudhalau dhalau, unavaa kaunda suti, usitutanie. Bwana, dada naye akaona oi, isiwe kesi bwana, naye akaposti bonge la picha ambayo imekuja kuuzua hisia kubwa katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hichi ni kinini. Unajua alichokiposti? Aliposti picha fulani ya tunda fulani hivi amazing, watoto wa mjini wanalihitaji, sijui hilo tunda linawekwa kwenye mboga, kitunda tunda fulani, sijui kibamia, sijui kinini, utajua mwenyewe mwanangu ni hicho, nadhani kibamia. Alikiposti na kuandika hichi ni kinini, watu hivi ni kweli? Wakabaki wanashangaa na kujiuliza imekuwaje kweli jamaa yetu na vyuma anavyobeba ni kibamia, na wamezidi kuzungumza na mapovu yakiwatoka. Timu mbalimbali zimezidi kujishusha hapo, timu dada yetu na timu kaka yetu zote zinatiririka zinatiririka, kila mtu anaongea ya kwake na anazungumza ya kwake bwana. Hii ni Kim Media, we shusha comment hapo kwa hapo, unadhani nani yupo katika makosa na nani yupo sahihi? Yote kwa yote tutapita na comment yako. Asante, naendelea kusubscribe Kim Media. Mimi naitwa Ramadhan Kabaheza TZI. Shukran, yes perfect, shukran sana. Oh yes.